Bwana, karibu sana katika kigongo kikali kabisa ambacho kinafahamika kwa jina makini, jina murua kabisa. Kigongo hiki kinafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu, moja kati ya tamthilia pendwa, moja kati ya tamthilia ambayo imesumbua sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika zile idadi za tamthilia zilizotoka mwaka 2024. Lakini kabla sijaendelea na kigongo hiki hapa kikali ambacho kinafahamika kwa jina Baba Yangu Kipofu, basi nikukumbushe pale ambapo tulikwenda kuishia katika episode iliyopita. Pale ambapo tulikwenda kuishia katika episode iliyopita, tuliona kabisa mwanakaka ambaye anaitwa Fashion yupo mtaa kwa mtaa kutafuta bebe au kutafuta mama la mama ili kuweza kubeng naye katika masuala mazima mahusiano, lakini wadada wawili wote wameweza kumkataa. Mwanadada ambaye anaitwa Shakila pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Zuena, lakini sio wa Diamond Platnumz, wameweza kumkataa. Lakini hapa tunaona mwanadada ambaye anaitwa Nukti yupo katika wimbi kubwa la mawazo, anawaza sana mwanadada Nukti, anasema kwa nini imekuwa hivi? Kitu ambacho anakiwaza, anakumbuka yale majibu ya mwanadada ambaye anaitwa Nukti kuweza kumsodoa, kuweza kumsema maneno vibaya sana kuhusiana na yeye. Tunajua kabisa mwanadada Nukti alimwambia kwamba Zujat umebadilika sana toka uolewe na Baba Karobo, kwa hiyo saizi umekuwa machino sana, hata kunipigia simu hutaki. Na mwisho wa siku mwanadada ambaye anaitwa Nukti akamfukuza rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Zujat. Kwa hiyo sasa Zujat yupo katika wimbi kubwa sana la mawazo. Mara ghafla Baba Karobo akatokea. Baada ya kutokea Baba Karobo akasema, shida nini mke wangu, mbona tulikuwa tunakula lakini mwisho wa siku umeacha hata kula, upo hapa afu na mawazo nini mke wangu, naomba uniambie. Basi mwanadada ambaye anaitwa Zujat akabidi amwambie Baba Karobo kusema kwamba nipo katika wimbi kubwa la mawazo ambapo rafiki yangu kipenzi ambaye anaitwa Nukti alinisukuma na kunifukuza kwake kwa maneno makali sana. Lakini huku tunaona mwanadada ambaye anaitwa Kibania, dada yake Baba Karobo, yupo kupokea taarifa kuhusiana na wifi yake ambaye anaitwa Zujat. Mtu anayetoa taarifa ni huyu mwanadada ambaye anaitwa Nukti. Mwanadada Nukti anaenda kulalamika kwa dadake Baba Karobo, anasema kwamba rafiki yangu Zujat anakuwa ananidharau sana. Yaani toka hata ameoana na Baba Karobo, yaani hataki hata kunipigia simu, nikimpigia simu ajibu kwa wakati. Hasa huyu Baba Karobo, dadake Baba Karobo akasema kwamba pengine mmeshawahi kosana, akasema hapana, hata hatujawahi kosana. Sema tu anashinda hata kumuelewa shida yake nini. Basi dada yake Baba Karobo ambaye anaitwa Kibanio akasema basi tawakutanisha, mwisho siku ni aweke sawa. Basi hapo akaweza kumaliza. Lakini hapa tunaoneshwa kabisa mwanadada huyu analia, yupo katika wimbi kubwa sana la mawazo. Mara ghafla katika kulia mwanakaka huyu hapa au lijitu mtu mbali tunaita, akaweza kumtokea. Baada ya kumtokea mwanadada analalamika, anasema mbona wewe unanifuatilia sana? Mwisho siku umenibebesha ujauzito. Mwisho siku pia wananitesa na kosa hata amani. Naomba uniache na maisha yangu. Naomba uniache, kaa mbali na mimi. Mwisho siku jamaa tena akapotea ili jitu. Ili jitu ndio nakumbuka kabisa katika episode iliyopita aliweza kumpatia ujauzito kupitia manzabe manzabe tu. Lakini sasa huyu mwanadada analalamika mimba inamtesa kinoma noma. Mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti. Kwa hiyo anateseka sana na ili jitu. Lakini huku tunamuona mwanadada ambaye anaitwa Kendi yupo kumshukuru Baba Karobo. Anasema kwamba Baba Karobo nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Mume wangu, mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye alizani kuniacha kwake, basi itateseka sana kwenye mahusiano, lakini uliponipa mtaji ule wa shilingi 50,000 saizi na nawili, lakini pia biashara yangu inaenda vizuri sana. Baba Karobo akasema okay, usipate tabu sana, ni jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, bali sio mimi unishukuru. Sasa mwanadada akaomba kitu kimoja, akasema naomba kitu kimoja kutoka kwako, naomba nikukumbatie kurudisha fadhila zangu kwako. Sasa Baba Karobo akasema kunikumbatia? Sasa huyu mwanadada akasema ndio, naomba nikukumbatie. Sasa mwanadada huyu baada ya kukubaliwa ombi lake na Baba Karobo, basi akaweza kumkumbatia. Ile kumkumbatia tu mwanadada alikatokea mke wa Baba Karobo ambaye anaitwa Zujat, akatokea anamwambia Baba Karobo. Baba Karobo yeye ndo anashtuka kusikia sauti ya mwanadada ambaye anaitwa Zujat, na huyu Nukti mwanadada Zujat, na huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kendi, naye anashtuka kumuona mwanadada ambaye anaitwa Zujat. Nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja kuhusiana na tamthilia yetu pendwa kabisa? Na tamthilia hii inazidi kuchanganya kabisa kuhusiana na plani ambayo mpaka saizi Makarobo anayo kumtumia huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kendi. Kipi ambacho kitatokea? Je, mwanadada Zujat ataamua uamuzi gani kwa kitendo ambacho amekiona kuhusiana na mume wake kumkumbatia mwanamke mwingine, alhali yeye yupo katika ndoa na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zujat? Dondosha comment yako katika comment.